Hapa ni Betrasi. Mahala hapa nakutana na balozi wa utamaduni wa Mswahili, Balozi Layla Yahya. Balozi Layla Yahya yupo hapa visiwani Zanzibar, ingawa hatufahamu lengo na madhumuni ya ujio wake huu visiwani Zanzibar. Hebu tukafahamu, je, yuko hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya shughuli zake binafsi ama yupo katika majukumu ya kiubalozi? Hapa nipo katika kutafuta na kufahamu dhumuni na malengo ya ujio wake huu na ziara yake hii visiwani Zanzibar. Hebu nifate ili uweze kufahamu madhumuni na lengo la ziara yake hii. Faida ya hadhira yetu, tungependa kufahamu nini hasa malengo ya ziara yako hii visiwani Zanzibar.
Asante sana. Malengo yetu kwa kweli, ujio huu safari ni kama kawaida yetu, tunakuja kwa kazi zetu za charity ambazo tunazozifanya na pia kuendeleza utamaduni wetu wa Kizanzibari kwa kule Uingereza kwa kuchukua vifaa hapa, ujuzi zaidi na kupeleka kule.
Na tungependa kufahamu kwa kiasi gani umeweza kufanikiwa katika ziara yako hii na ujio wako huu.
Alhamdulillah, mwaka huu tumeanza kazi zetu kama kawaida. Tumetoa vitu vyetu vya charity, tumepata kufungua na kuvigawa kwa sehemu mbalimbali kama Pemba, Mgonjoni, Uzi, na tuna plani kuendelea Kizimkazi vile pale project yetu iliyoanza taasisi yetu. Alafu pia na vifaa kidogo vya watoto maradhi ya moyo tunatakiwa kuvigawa na pia kuwachukua watoto safari tena kwa mara ya tatu kuwapeleka kama picnic wakafurahi roho zao. Hilo ndio lengo letu.
Nahisi ni mafanikio gani umeweza kuyapata tangu ufike hapa visiwani Zanzibar kupitia ziara yako hii?
Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo. Mafanikio kwa kweli ni makubwa kwa sababu nimepata watu wa kunisaidia kama kwa kuanza kugawa mizigo, kufungua, kuigawa sehemu mbalimbali, na kila pahala tulipopeleka alhamdulillah tumepata shukrani kubwa sana, na vifaa tulivyoleta na tunashukuru wallahi vimewafaa watoto, na pia tuna hope insha Allah katika kitengo cha watu wa maradhi ya moyo, kwa hiyo tegemea kuwakabidhi vifaa na vitu vya michezo na kwenda nao kuenjoy katika picnic seaside. Naamini watafurahika sana kwa hilo.
Naam, nini hasa ungependa kuambia watu mbalimbali wanaokuangalia kule nchini Uingereza, lakini pia hata watu au wadau na jamii ambao wako hapa visiwani Zanzibar kuhusiana na utamaduni wa Mswahili?
Maagizo yangu au wito wangu kwa jamii yetu ya Kizanzibari na watu waliokuwa nchi za nje kama Uingereza na nchi nyingine, tusiutupe utamaduni wetu wa Kizanzibari, kwani utamaduni wetu na asili yetu ndio kitu muhimu kwa kama kuweka identity yako. Kwa hiyo ningeomba sana tusitupe utamaduni wetu, lugha yetu, tujivunie, kwani Kiswahili ni lugha nzuri sana. Pindi tutakapofundisha wengine, kama mimi kwa mfano kule ni mwalimu, kwa hiyo na wanafunzi wangu nawafundisha utamaduni wetu wa Kizanzibari na hata lugha ya Kiswahili. Sasa naona ile furaha ya watoto au walimu kujua Kiswahili, yani kwa wao, na kuvaa mavazi yetu ya Kizanzibari au kujua ni where is Zanzibar, iko wapi Zanzibar na utamaduni wake ni nini. Shukrani.
Asante sana Balozi Layla Yahya.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, huyo alikuwa ni balozi wa hiari wa utamaduni wa Mswahili kutoka nchini Uingereza, Balozi Layla Yahya. Kama ulivyoweza kumsikia, Balozi Layla Yahya yupo hapa visiwani Zanzibar akiendeleza kutoa harakati zake na misaada kwa watu mbalimbali, hasa wenye mahitaji maalum yakiwemo mahitaji ya kiafya, kwa mfano magonjwa ya kimoyo. Kwa hakika kutoa ni moyo na wala si utajiri. Balozi huyu amekuwa akijitolea kwa ihsani kubwa na kufanya harakati zake hizi na kutuletea heshima kubwa nchini kote duniani kwa jamii za Waswahili. Kutoka hapa Betrasi, mkoa wa Mjini Unguja, Fadya Ali wa Swahili Voice.